Misaada, misaada, kupenda dezo kama nilivyosema. Na kuna mijitu anahitaji kazi imekaa. Misaada, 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 wagaiwa hivi. Hawa watu sio wazuri. Hawa watu sio wazuri, na haya yatatufanya sisi mambo mengi tushtuke. Mambo mengi, si kuna chanjo gani? Ni chanjo gani? Mtu akipigwa masaa 12 hajachanganya. Hapa pana salama hapa. Hapa pana salama hapa kweli. Mtu akipewa madonge ataumwa siku nzima, apewe na parasetamu. Maradhi mtu hajaugua hambua eti kinga chanjo. Yani mbona wazee wetu hawakuwa nazo na waliishi umri mrefu? Swali, wazee wetu walikuwa na hawana mambo haya na waliishi umri mrefu kuliko sisi na walikuwa na afya. Lakini pia iko haja katika hili kuwalea watoto na ujasiri wa kuto kuomba omba na kukubali misaada. Mimi niliwahi kuona mtoto mmoja, nishangaa sana. Mtoto mdogo, kuna mtu anampa bwana tende. Tende, yani katika mji ambao una hakika huyu ni mtu wa dini, hawezi kunidhuru. Lakini mtoto kakataa 100%. Mtoto anambia haya mambo kupewa pewa misaada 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 misaada, tuogopeni. Na hasa watu hatuwajui. Sijui kuna vyandarua vimepigwa dawa si vitu gani. Wewe unashindwa na 10,000 wewe ya chandarua vyauzwa hapo Machinga Complex sijui wapi. Mpaka si vyandarua vimepulizwa madawa. Hizo dawa sisi tuna hakika nazo gani? Kwa sababu hizo dawa za Colgate tuliambiwa zimekuja hapa zina hormone, TBS pia ilipitisha. Sasa zilipita pia hizi. Nafikiri watu wote ni waaminifu, mtu zingine kati ya saini tu wala kukagua. Ndio ilivyo, sasa tujuana bwana. Kuna mambo madogo tu humu yaharibika.